TV. Sisi ni sisi.
Niko na Feko Amadan, yeye tunashindwa kuelewa yuko wapi, yupo Kirui, yuko wapi, hatuelewi yuko wapi. Ngoja labda yeye anaweza, ngoja tumuulize yeye, labda anaweza akawa na neno lolote ambalo anaweza akatuambia siku ya leo. Vipi Feko Amadan?
Poa.
Uko fresh?
Kinyamwezi.
Tuzo tumeshaona washindi, na wewe umeridhia washindi walivyopewa tuzo zao, ama kuna kitu ambacho umeona kiko sawa?
Yani tunzo ni ngazi za juu.
Okay.
Kwa hiyo inapotokea mtu amepewa basi ndo amechaguliwa hivyo hivyo. Yeah.
So Kizzo Boy amepata tuzo lakini ameonyesha kutokupendezwa na kile kitu cha Nyagomani kuwa best artist of the year. Wewe ukiwa kama ndugu yake Kizzo Boy, mtu wa karibu na Kizzo Boy, unaweza ukamwambia nini?
Unaona vitu kama tunzo ni vitu ambavyo ni ushindani.
Okay.
Na katika ushindani lazima kupatikane mshindi. Na kwa ushindani ulikuwa ni wengi, sasa ya follow nani. Kwa hiyo sio mpaka unafikia kuvunja tunzo. Sometimes mimi sijapendeza nayo. Ya, kwa sababu tunzo ni heshima.
Kwa alichofanya kile sio sahihi.
Sio poa yani. Sio kama sasa hii sio poa yani, watu wananywa tunzo maji lakini hawavunji tunzo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzo za Nyagomani umeziona?
Yeah, nimeona.
Amedeserve?
Mimi kama mimi nafuata wanavotoa tunzo tu. Yeah. Akichukua yeye basi amestahili kuchukua yeye.
Okay.
Kwa hiyo haiwezi kurudiwa tena. Yeah.
Sawa, nini ambacho labda unadhani akikuwa sawa ambacho waandaaji wa tuzo ambao ni Trending Nyarugusu wanaweza kurekebisha ili mwakani mambo yakae poa?
Yeah, kwenye picha.
Okay.
Yeah, kama yeah.
Kwenye picha.
Tuzo zilivyokuwa zinatangazwa ilikuwa ni kipengele cha picha kimoja. Lakini ugawaji ikawa kipengele.
Viwili.
Yeah, kwa
Leta kitu ambacho kiko poa.
yeah, yani tunzo zijae kuwa hivyo tokea mimi nizaliwa. Yeah.
Labda wamekosea. Sawa. Mwaka huu unakwenda kuisha, nini ambacho unawaambia watu tukiwa tunamalizia malizia?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu vijana hatujakufa wengi me. Japokuwa kuna wengine ambao watangulia mbele za haki, hiyo ni majalio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeanza mwaka vizuri, tumeenda kumaliza mwaka na naamini kama tutavuka mwaka mwingine. Pia napenda kuambia watu kwamba mwaka unaokuja ni mwaka wa mafanikio pia. Yeah.
Safi sana. Wewe ni msanii tunajua unaimba, lakini siku hizi ulikuwa umesisi na haujawekwa kabisa kwenye vipengele vya Trending Nyarugusu. Je, mwakani tutegemee kuona unafanya kazi ili kuwekwa kwenye vipengele vya tuzo mbalimbali ambazo zitajitokeza?
Kwanza mimi miaka hii sikufanya kazi kwa sababu kulikuwa na vitu vingi ambavyo nitakiwa nifanye. Ya, nafikiri tokea mwaka jana mpaka mwaka huu mimi sijafanya kazi yoyote. Yeah.
Mwakani vipi? Mwakani utafanya 2025?
Mambo ya kirusi nitafanya.
Okay.
Yeah.
Uko busy na mitumba?
Nipo busy tu na maisha mengine tu. Kwa hiyo hata muziki ni maisha yangu pia. Kwa hiyo hata vitu vingine ambavyo nafanya ni maisha yangu pia. Yeah.
Okay, asante kwa muda wako mzee.
Asante kaka.
Okay, hiyo ni Feko Amadan. Hii ni Moz Public TV. Mimi naitwa Gamtu na nusu, nyuma ya kamera ni hashtag kubwa.
Moz Public TV. Sisi ni sisi.